Singida Black Stars ni timu inayoendeshwa kisasa. Kila mtu anapewa nafasi yake. Ndio maana watu wanashine. Viongozi wa Singida Black Stars, leo hii ukimwona Masanza ni msemaji, ni msemaji pekee wa Singida Black Stars. Ali anaposema Singida sijui kuna ma CEO 7, kuna Omar Kaya, sijui kuna Kasano, sijui kuna nani, anawataja na majina. Kwanza maana yake anatufuatilia sana. Lakini hiyo inaonyesha timu yetu inaendeshwa kwa misingi ya utawala bora. Ndio maana kila kiongozi anaonekana nafasi yake anavyofanya. Yeye amezoea pale alipo kwao, mtendaji ni huyu si ndio?
Mmoja.
Huyu mtendaji sasa mimi shida ni kwamba namuheshimu. Yaani Ali ana bahati, mimi namuheshimu sana Engineer Hersi. Ana bahati kweli kweli. Lakini mtendaji wa Yanga, CEO wa Yanga anafanya kazi gani? Ambazo unaweza kusema unafuatilia unasema kwa kuna mtendaji pale anafanya kazi 1 2 3. Ni kwa sababu kila kitu kimewekwa kwa mtu mmoja. Na bahati nzuri tu ni mtu makini anafanya kazi nzuri. Na naamini siku moja atakuja kuwa rais wa Singida Black Stars kwa sababu ni kiongozi mzuri. Isingekuwa hivyo, ningemuuliza maswali. Idara yake tu yenyewe ina wasemaji wangapi? Leo utaamka utakuta Luata ni msemaji. Kesho utakuta Privadinho msemaji. Kesho kutwa unakuta Sami msemaji. Nani sijui yule, kila mtu kwenye idara yake tu wana wasemaji wangapi? Lakini kwetu Singida Black Stars, Omar Kaya alikuwa vice chairman, sasa hivi ni general secretary. Jonathan Kasano ni CEO. Amemtaja nani mwingine pale? Ukimtaja Muhibu Kanu ni afisa wa utawala. Kila mtu anafanya eneo lake. Na ndio maana tunapata mafanikio haya ambayo tunayaona. Kwa asiumize sana kichwa. Kama wanataka kuja kujifunza utawala bora, maana hapo topic ni utawala bora. Kama wanataka kuja kujifunza utawala bora, tunawakaribisha. Sisi timu yetu inaongozwa kwa misingi ya utawala bora. Hatuna utawala wa uchawa. Sisemi pale kuna uchawa, nazungumzia tu sehemu nyingine. Sisi tunaendeshwa kwa misingi ya utawala bora, na ndio maana timu yetu mnaona inafanya vizuri kila idara.